Naona Areli ameanza kuongeza jina ingine hapo. Leo mtakubali niwahubirie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mchungaji wa kanisa la Iyabe. Na leo nashukuru maana nimepewa nafasi nisimame. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu amenilinda pamoja na jamii yangu. Na kuna salamu nilipewa sijawahi wapea, lakini wacha niwapee, nakumbuka ni hii wiki. Pokea salamu kutoka kwa Ivoni.
Amen.
Aliniambia niwasalimie na akaniuliza mnamuombea?
Tunaipokea. Yetu.
Hajawahi niuliza hivyo tena. Mpaka nikasikia iko kitu kimezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi mwenyewe nilisikia kuna kitu, kuna kakitu kamezaliwa. Unaniombea?
Eh.
Haya, mimi nikasema hatujawahi kuacha. Tunaanza na wewe ndio tunakuja tukiteremka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mumenipatia ama nimepewa kipaza sauti hiki ikiwa ni saa 6. Ningependa kuchukua masaa 45 kama sio lisaa moja. Maana si unaona nimepewa kama nimechelewa. Na wenye walichelewa ni nyinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale walikuwa wanahubiriwa ni wewe na wewe ndio ulichelewa. Bwana apewe sifa.
Mm.
Leo kichwa cha mada yetu ningependa tuzungumzie ikiwa ni mwaka wa kusonga mbele, ability and the capacity of doing things. Ability and the capacity of doing things. Ability and the capacity. Nani anaweza tuambia ability maana yake na capacity? Ability ni uwezo na capacity. Tumepata ability ni uwezo na capacity. Bwana apewe sifa. Tuna wasomi hapa. Mwalimu tusaidie. Capacity. Ongea, ongea, ongea kwa sauti tusikie. Kama kiwango, lakini kiwango fulani. Bwana apewe sifa. Sasa nataka tuongelelee uwezo na kiwango wa kufanya vitu. Bwana apewe sifa. Ambayo andiko lake ambalo linatupa mwelekeo ni Mathayo 25:10, Mathayo 25:15. Tupate mwenye atatusomea. Maana hata kama nitasoma Mathayo 25
Kitabu cha Mathayo.
15.
Kitabu cha Mathayo 25 some 15. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mwingine talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kadiri ya uwezo wake. Bwana asifiwe. Na akasafiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka huu ikiwa ni mwaka wa kusonga mbele, we uwezo wako unauelewa? Na kama unauelewa, tutasonga aje na wewe kama uwezo wako uko hivyo hivyo na unataka uwe hivyo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hapa ngoja tuseme kuna tajiri alikuwa anasafiri. Bwana asifiwe. Maana ni mfano umepeanwa. Ni tajiri alikuwa anasafiri akapeana talanta 1, mwingine 2, wengine 5. Lakini yeye kitu kinanifurahisha, yeye alikuwa na uwezo wa kubeba zote. Zilikuwa ngapi zote? Tuko na 5, tuko na 2 na 1. Yeye uwezo wake ulikuwa mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa na uwezo wa kubeba zote 8.
Akaamua wacha nigawe, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Bwana asifiwe. Nataka tujielezee katika Wakorintho wa kwanza 7:7.
Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya 7 inasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Nani huyo? Watu wote kama wawe kama watu wote wawe kama Yesu. Tuendelee.
Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi.
Huyu hivi. Bwana asifiwe. Wewe hivi, yule hivi na huyu mwingine hivi. Bwana asifiwe. Nataka tutofautize kati ya talanta na karama. Bwana asifiwe. Wacha niasimu, maana huyu ni tajiri alikuwa amepeana, na ukielewa Mathayo 25, maana hiyo ndio maandiko yanayotuelekeza. Wacha niasimu ya kwamba hizi talanta tuseme ni kitu ulipewa, ukaenda ukaitengeneza ikawa ikaongezeka. Lakini karama ni kile ambacho uko wewe. Bwana asifiwe. Kuna karama na kuna talanta. Ni vizuri uelewe vizuri. Wewe kuwa na chenye unastahili uwe, mwaka ikiwa ni mwaka wa kusonga mbele, mpaka uelewe karama yako. Maana kile ulipewa sio kile nimepewa mimi. Bwana asifiwe. Na kile ambacho umepewa ndio itakusaidia kusonga mbele. Ikiwa ni ukiwa na uwezo ama ukielewa uwezo, na ile ingine tukaelewa ni ukiwa na uwezo, ukiwa na ability na capacity ya kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe. Ukiwa na uwezo ama ukiwa na ability na capacity ya kufanya kitu fulani, unaweza songa mbele ukiwa unaongezeka. Bwana asifiwe. Maana bado hatujasoma hii Mathayo 25 tukiteremka ndio uelewe kuna uwezo tumepewa kulingana na zile talanta ambazo tunazifanya ama kulingana na zile kazi ambao tunafanya. Bwana asifiwe. Nataka leo tuongelelee, wacha nianze na viongozi. Kanisa hili tunataka kanisa ikue, si ndio? Kanisa iongezeke. Lakini kanisa haiwezi ongezeka kama uwezo wa viongozi, uwezo na mwalimu nikumbushe, uwezo na kiwango iko chini. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna yule aliyepewa 5 akaenda akaitengeneza akaibadilisha ikaongezeka. Kuna yule aliyepewa 2 kulingana na uwezo wake akaitengeneza akaibadilisha akatengeneza zingine 2 zikawa 4. Lakini kuna yule aliyepewa 1. Yeye maana nilimuona ako na kiburi, ako na wivu. Bwana asifiwe. Akaenda akachimba. Bwana asifiwe. Akaenda akachimba, akaificha. Maana alisema huyu hakuna vile anaweza kufuna mahali hapo bado, nitaificha. Bwana asifiwe. So nataka, maana nimeanza na viongozi wa kanisa letu. Maana ile picha kanisa liko, sisi tuko hivyo. Nakumbuka askofu akituambia hivi. Na alipotuambia hivyo mara moja, niliona tukibadilisha kanisa. Naona vile mko kanisa liko hivyo. Na nataka sisi sote tuangalie kanisa. Tuliangalie sisi sote. Sima hii mata, simia hii mata. Hii ya mbele hii. Hii ya mbele. Sasa nataka tuangalie kanisa. Sio mimi. Wewe geuka tu angalie. Acha kuniangalia. Alimilie Michael. Ako ndigereri. Nataka tuangalie kanisa. Bwana asifiwe. Naona vile kanisa liko. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaona vile kanisa liko? Sisi tuko hivyo.
Na nakumbuka askofu akituambia wakati mmoja, maana kuna wale tunaelewa, si ndio? Askofu akituambia, unaona vile kanisa lenu liko? Ninyi mko hivyo, ukweli wakati wetu tulikuwa hivi. Ukweli wa Mungu. Na tunaongea mbele ya wakati wetu tulikuwa hivi. Mimi naweza kuambia kulingana na mimi. Tulikuwa hivi. Na hata mahali kanisa liko saa hii. Saa hii. Hata sisi tuko hivi. Sasa tukitaka kanisa lisonge, lipanuke, tuende mahali tunatakikana kuenda viwango vingine mpaka kubadilika ama kuongezeka, yaanza na sisi. Maana tukitaka kubadilisha kanisa ama tukitaka kuliongeza kanisa, kama we mwenyewe hujaongezeka, utaona ni kama tunakuumiza, unaona kama tunakuonea. Unaweza, uko na ushahidi, unaweza tuambia we bwana, unaona ale no mwa kwa 200. Akibona kwa ndembe kifro. Kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ninamaanisha ni hii. Kuna karama kila mmoja amepewa kama kiongozi ama kama mshirika. Ikiwa ni mwaka wa kusonga mbele, Bwana asifiwe. Hiyo ndio nilikuwa nataka, ndio maana nikasema mzime hii mataa. Maana hii mataa inaanza inatudanganya. Inarembesha ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bantu mwaje kupata jinsi ya haki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nataka tuende hapo Mathayo 25 tukiteremka ndio uone uwezo, ability and capacity ya kufanya vitu vile iko. Mathayo 25 15, tulisoma 15. Sasa tukienda 16 inasema, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta zingine 5. Bwana asifiwe. Wale wa kuchukua point, chukua haraka. Usingoje nikuambie kuna point hapo. Tusisonge mbele kama wewe bado umebaki nyuma. Vile vile yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafuka chini, akaificha fedha na fedha ya bwana wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie asubuhi ya leo ya kwamba kuna wale wengi wetu tunafanya biashara. Bwana asifiwe. Last year, timu ya last year ilikuwa inasema aje? Mwaka huu ni mwaka wa kusonga mbele. Timu ya last year ilikuwa inasema aje? Ulikuwa ni mwaka wa kutiisha. Unaelewa unatiisha wapi? Ulikuwa tunatiisha nini? Ulielewa ulitiisha? 2020 what? 2022 ulikuwa ni mwaka wa 2022 ulikuwa ni mwaka wa ulikuwa 2022 ulikuwa ni mwaka wa kupenya katika kutulia. Mwaka wa 2022 breakthrough to settle. Si ndio hiyo? Ilikuwa ni mwaka wa 2022. Wewe umejiuliza ulibreak, wewe ulipenya? Na kama ulipenya, ulipenya wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tuko na malango nyingi. Mimi nasema, napendanga kusema tuko na malango nyingi. Wewe ulielewa ulipenya wapi? Bwana atukuzwe.
Amen.
Last day ikiwa ni mwaka wa kutiisha. Na unajua vyote vilivyowekwa katika hii dunia, sisi ndio tulipewa mamlaka ya kutiisha juu yao. Maana maandiko inasema utavitawala mnyama, utatawala mashambani, biashara imekuja ndani, huduma nao ndio hiyo. Lakini kama hukutiisha na bado ni mwaka wa kusonga mbele, hivyo tunaenda na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nilianzia kanisa.
Ndio maana niko hapa. Bado tunasonga mbele. Nashukuru maana tuko na mchungaji. Ako na maono tena makubwa. Maono makubwa inahitaji viongozi na washirika ambao wamekuwa. Maana iko siku tumeenda Nyamataro hapo, hiyo nusu milioni waliichanga tukiona. Hawakuita mheshimiwa. Hiyo nusu milioni. Mpaka nikauliza askofu na baadaye nikauliza kasisi. Nyamataro wanatumia uchumi mwingine wa Kenya kweli? Lakini nikakumbuka ile mafuta. Ile mafuta, na hiyo mafuta bado hapa tutaiongea. Hiyo mafuta iliyokuwa kwa chupa kidogo ikapata watu ambao wako tayari kupanuka, wakaibeba, ikafanya kazi siku hiyo. Nusu milioni tukiona. Bwana apewe sifa. Nataka uchukue point. Usingoje nikuambie point number 1, point number 2. Vile kasisi anapendanga kutuambia. Leo mimi niko na formula yangu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wewe mwaka jana ulitiisha. Na kama ulitiisha inamaanisha Mungu ametusaidia. Tukirembesha kanisa na sisi pia maisha yetu Mungu atayarembesha. Wacha nitoke hapa maana nimeona wengine wamesika mashafu. Usijihurumie. Hili ni neno limekuja na ni neno ambalo sijaipata jana, lakini imekuwa ikikaa ikingoja siku yake, na siku yake ni leo. Bwana apewe sifa. Na ukielewa karama yako, maana maandiko inasema huyu ni hivi na mwingine ni hivi na mwingine ni hivi. Ukiitumikie utaongezeka na utakuwa na uwezo wa kufanya vitu. Maana unaposoma katika andiko la hilo Mathayo 25:15 unaelewa huyu aliyefukua hii talanta yake moja aliyopewa ni sawa sawa. Naweza kufananisha, kuna mtu uweze pea, kuna mtu hajawahi sika, hajawahi kamata 200,000, hata akikamata 200,000 kuna uwezo wa kuwatandika na walipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kama hujawahi kamata 200,000, ukweli kama ni mzee utaongeza bibi. Maana unaona ni nyingi huwezi isha. Bwana apewe sifa. Sisi vile tuko hivi tumepewa talanta nyingi. Bande bara toire megondo. Bande bara nejifundi. Na karama ziko. Una nje nikiona chuma mpaka ikubali nikiwa hapa. Yaani hakuna vile naweza kubali chuma iongee mbele yangu. Unless niwe siko sawa. Bwana apewe sifa. Kuna yule akiona mbao anaiona kitu fulani.
That's true.
Kuna yule akiona mawe anaona nyumba.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna yule akiona simiti anaona tiles. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuna yule akiona shamba tu hivi, hey, anaanza kupiga hesabu, hapa anaweza weka hivi, hapa anaweza gawa kitu hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu hata tukisoma kwa mfano wa hizi talanta, unaelewa kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake. Inamaanisha uwezo wako unafaa unamtegemea Mungu akusaidie, akupanue, uongezeke. Hakuna mwenye alizaliwa kuwa mahali yako na asiongezeke. Ndio maana nikarudi nyuma 2020, 2020, 2020, 2023, 2024. Tukiwa na hizo timu zote ziko na maana kwa kila mwaka. Kuna chochote umeona wewe? Kuna kile unaweza shika useme enyewe 20 kufika hapa mwaka wa 2023 Mungu ametuleta. Bwana asifiwe. Kuna mzee niliambia kama Mungu alinisaidia 2022 Nyasaye alio moyo ali. Na ndeti ngobwato. Bwana apewe sifa. Wewe unaweza ona useme ndio mwako ya Bwana. Lakini mimi ninajua.
That's true.
Mimi ninajua. Kama Mungu alinisaidia 2022. Niko hapa leo. Enyewe nilipenya huu mwaka na nilitiisha. Maana kuna vitu mbili tatu niliona. Bwana apewe sifa. So Tukiona kila mtu ako na gharama zake, na kuna wale unaweza pata ni mfundi mzuri lakini shamba yake ni kidogo, lakini ukienda anaweza kuwa anaipanga mpaka unasema huyu mtu anahitaji shamba. Huyu mtu ukimwangalia anaweza pewa shamba. Ndio mara nyingi ukiona kapura ujaona hujaongezeka, elewa kuna talanta umeangalia wachire watuko iria sigete iga watindikire ase ng'encho tutetie mentekane egento nkere okorigereria omanyete omonto naro okora obogima bwa nyarebe bore buya kobua obwaye.
Yes.
Na obogima bwa nyarebe obwa nyarebe iga atumegete goakana egarama. Bwana asifiwe. Ukiona siku imekuja, siku mpya iko na vita yake, mpaka kuwe tayari kupigana vita kwa hiyo siku. Bwana apewe sifa.
Amen.
So mara nyingi unapata naweza jivunia maisha ya Karo ama vile ninaona Kara anakaa. Lakini unaweza pata Kara anaamka saa 9, anajipanga, anajua vitu yake vile anapanga. Kitambo ifike saa 12 amemaliza mambo yake. Mimi ndio huyu hapa nataka mambo yake ibadilike na ninaamuka saa 2. Bwana asifiwe. Labda customer alikuwa anapita anataka atengenezee kitu. Anapita anasema hapa nilipita nikapata kumefungwa. Kumbe mnakuwa. Bwana asifiwe. Kumbe Fero unakuaga hapa. Mimi na wakati napitaka naona kumefungwa. Unakuaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So mara nyingi karama tuko nazo hatutaki kuzitumia. Na hakuna vile tunaweza ongezeka kama karama tulizo nazo ama ambazo zile ambazo Mungu aliweka ndani yetu ama zile ambazo tumepewa hatuzitumii siongezeke. Maana ikiongezeka, Paul, saidie mitungi. Ikiongezeka hata wewe uwezo wako unapanuka. Maana mimi ninaweza kuambia ile kitu nilikuwa naona sitaweza 2021, saa hii ninaweza, saa hii naweza. Bwana asifiwe. Ile nilikuwa naona ni mzito, lakini nilikuwa naona lakini nitaweza. Lakini kwa sababu tunakuja hapa, taiweka hapa. Bwana apewe sifa. Ukiangalia hii mtungi, kabla hii ikuwe mtungi ya kubeba maji, ilikuwa inabeba mafuta.
Yeah.
Lakini kila mtungi uko na capacity yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata hii pia ni mtungi, kuna maji.
Yeah.
Hata hii pia ni mtungi na inabeba maji. Lakini kila mtungi uko na capacity yake. Na hapa leo siongelelei miaka. Bora uko na uwezo, umejielewa, uko na kitambulisho. Bwana asifiwe. Hapa siongelelei miaka.
Amen.
Maana ukianza kuona mtungi huyu na huyu na huyu, unaanza anza kutofautisha miaka.
Yes.
Bwana apewe sifa. Hapa siongelelei miaka.
Amen.
Bora unaelewa na stahili kufanya hivi na hivi ndio nikule, hivi na hivi ndio nivaa, hivi na hivi ndio nijiendeleshe. Tunaongelelea hapa. Hapo ndio tunaongelelea. Na hapa siongelelei pesa, ati kuna pesa ngapi ndio anze kutumia. Kuanza inaanza kidogo. Lakini wewe unatambua inaweza ongezeka. Bwana asifiwe. Capacity ya hii mtungi, mimi nikienda kununua maji naweza kunywa tatu ndio nisikie nimekunywa. Bwana asifiwe. Nikienda kununua, in fact nikikunywa moja, nikupoesha nimepoesha. Hiyo kiu ni kuipoesha nimeipoesha kulingana na mimi. Lakini ukinipea hii hata nikiinua hata siwezi maliza. Hata nusu siwezi fika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha unaweza tumia tena ibaki. Bwana apewe sifa. Mara nyingi tuko na Wakristo wanaolisoma neno. Bwana asifiwe. Tuko na Wakristo wanaolisoma neno. Maandiko inasema Mungu atabariki ghala zetu. Bwana apewe sifa. Ghala ni nini? Ikiganja. Inamaanisha unakula, unapakisha. Ukiwa kiwango hii, maana nimekuambia mimi nikipewa hii naweza kula, naweza kunywa na nisitoseke. Ukiwa kiwango kidogo, inamaanisha kuna kiwango unaweza kuwa huko. Ama kulingana na mapato yako. Wewe umekubali kukaa hapo na wewe haijai kuuma.
Bwana apewe sifa. Hata tukikwambia unaweza fanya kitu fulani, wewe unajiangalia ile mapato unaonaga siku hiyo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ile unapata kwa siku kama ni 200, inapita kwa mikono, ikienda kwa duka inaingia liko. Bono none kiganja nkeyo. Kwa Nyasaye keragocha nyamarika gotebesa gose kiganja. Nyasaye keragocha gose kiganja kiakonyoro. Osate tanyore gento kero agoseseni.
Yeah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ige kiganja ngero kama wewe uko kiwango hii. Acha ni azimu tukiwa kiwango hii. Ige kiganja ngero. Si kuna watu hapa akipata ile 200 amepata ni anakula yote. Kutoka kwa mkono kwenda kwa tumbo. Yaani chochote kikitendeka tu hivi mpaka unaingia kwa madeni. Na unajua kiwango ukue, kiwango ikifika ukue na kiganja mpaka ukue unajinyima. Hiyo ndio ukweli. Nadhani kuna wakati tulifundishwa hapa. Ile pesa unapata percentage fulani naenda kwa chakula kulingana na mahitaji yako. Kama hujafikisha kiwango ya kupeleka watoto shule, unaigawa pole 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 pole. Yaani ile pesa unapata, hakikisha kuna ile inaenda kwa ghala yako, kwa savings. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kuwa kanisa haliwezi panuka kama unapata, kama mara nyingi chenye unapata inakuja mkononi kwa tumbo direct. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuelewa kanuni, pesa iko ni vizuri kuokoka, lakini pesa ni mgeni na iko na kanuni. Pesa ikiongea, ikiwa na wewe inaongea, huwezi itawala. Bwana apewe sifa. Chochote ulicho nacho kama kina kutawala, huwezi panuka. Wale wa kuandika mpate point. Bwana apewe sifa. Ikiwa kuna kitu unapata mpaka yani upate kidogo ndio uwe ule mtu unasikiza vitu vile zinaenda. Ukipata nyingi mpaka iongee.
Aha.
Kama mahitaji yako ni 200, haki siku moja umepata 5,000. Nauliza ni mimi nimepata 5,000, huyu ni mimi? Haki leo sitalala kwa nyumba. Watanitafuta. Na unajua bajeti yako inafika 500. Wewe elewa, kama unatumiaga 500, wacha kuongeza mahitaji. Mungu kama amekutoa hapa amekuleta hapa, maana ni Mungu wa process. Anataka kukusaidia kukusugua sugua ukue. Unajua hapa tukiongelea tunaongelea hapa. Tunaongelea mambo ya toolbox. Maana toolbox ndio ina control kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka zikikuja, zikipata toolbox iko sawa, supana sijaharibika, unaweza panga tena ukue na ghala.
Yes.
Ile wakati hauna, unaenda hapo unasema hata kama kuko vile kuko, Mungu ametusaidia. Maana silali njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bantu bai mwaga sile sai. Bitumba mbiosi mokoli. Si kuna wale wako na ya last time.
Yeah. Yes.
Asichibe asichiro chiko sasa vitu vinde biro mubwata bya last time.
Yachiarete kare.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu kene kero gachete. That's wo konyora. Kuna mahali tulienda matanga. Ni mhubiri mwenye alikuwa hapa akatuhubiria ya kwamba mara nyingi unakaa unasema maana maandiko inasema, unatumia maandiko in fact vibaya. Unasema ya kwamba wacha maandiko inasema wacha siku ijisumbukie. Ni vizuri. Ni vizuri si siku inajisumbukia.
Eh.
Ilikuwa inajisumbukia ukipata 200. Imejisumbukia umepata 5,000. Lakini kwa kutumia bado ni siku inajisumbukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa kutumia hii pesa ni siku inajisumbukia. Si kwa kutumia pesa inahitaji tu Mungu akue hapa na hapa ikue iko sawa.
Yeah.
Sijui kama kuna watu, nadhani kuna watu hapo wako kwa machama. Na kwa chama kuna masemina. Na hata kwa benki kuna semina. Hata ukienda kuchukua loan unapeleka ndio upewe pesa. Yaani wanajaribu kupanua mawazo yao. Tabeke bwange.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naona kama niliingia sana. Bwana apewe sifa. Lakini sasa unajua mimi shida yangu nahubiri kweli. Na ninahubiri kitu ninaona. Sitaki kuhubiri kitu ninasikiaga. Bwana apewe sifa. So talanta yako ukipewa itumie vizuri. Ndigakotinde embe enyene tinyeire kore biashara umagocha gusave. Bono oyo oyaire ya mogachite gose ogose otabwati. Bwana asifiwe. Huyu aliyepewa moja alienda alipeleka kusave. Alifanya kitu mzuri lakini sio kwa wakati wa kusave. Alipewa aenda aitumie, itengeneze, ndio wakati unaanza kusave uelewe ni lini una save. Bwana asifiwe.
Amen.
So mara nyingi tukiwa na talanta na tukitaka kanisa ipanuke, wacha tuanze kupanuka kutoka pale nyumbani.
Amen.
Wacha tupanuke pale nyumbani.
Amen.
Tukikuja kanisani, ukisikia kuna hitaji, ukisikia kuna kitu fulani, hata Mungu hukuongelesha. Na Mungu hawezi kuongelesha kama anajua uwezi bado. Mundara wataibeke floor ye. Anajua uko na uwezo. Anaweza kufungua hiyo mlango uweke hii floor.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hawezi kuongelesha bure. Anaongelesha anajua milango na funguo wake. Bwana apewe sifa. Na pia tukubali kujituma na tumtegemee Mungu. Bwana apewe sifa. Wale wametengeneza point, wametengeneza ngapi?
Mm.
Wale wametengeneza point, wametengeneza ngapi? Nataka tuangalie Genesis. Naona nilikula lisali moja maana ndio nimeanza. Nimekula nusu saa. Genesis 1:28. Mtu atusomee hapo. Mimi nataka niende Exodus 23. Tusomee cheka yake.
Yeah. And over
Soma Kiswahili, mtu atusomee Kiswahili. Nataka watu wote wapate hii habari. Ni vizuri kuanza mwanzo mdogo. Na pia ni vizuri kukubali kuongezeka. Bwana apewe sifa. Sasa wacha mimi niende Exodus 23. 23, 29 na 30. Tusomee hiyo.
hakuna mtu wa Kiswahili hapa.
Tusomee hiyo Genesis 1:28 wa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Genesis 1:28 kwa Kiswahili.
Mungu akawabarikia.
Yes, Bwana asifiwe. Mungu aliwabariki watoto. Si ni wewe? Inamaanisha ukiongeza watoto, wacha kusema maandiko inasema Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. Ndio analeta na sahani yake. Wewe uko wapi hiyo sahani ikikuja? Mpaka upatikane mahali sahani iko.
Uh-huh.
Bwana apewe sifa. So mara ange nimekuja kuelewa hata mazingira imefika mahali na determine. Ukienda kushare na mtu unataka kufanya kitu fulani. Maana ni wewe mazingira nakwambia, utaweza. Nani alianzaga na akafaulu? Mpaka elewa kuongezeka katika kila idara. Leo hii tunaongelea kuongezeka kwa kanisa, kuongezeka kwa ushirika, kuongezeka kwa wamama, kuongezeka kwa vijana. Bwana asifiwe. Hata kwa elimu tunafaa kuongezeka. Maana nikileta mtoto wa class grade 1 hapa na wa grade 5 hawata reason the same.
That's true.
Maana huyu hii process ametoka 1 mpaka amefika 5, kuna kiwango ameongezeka. Huyu tangu atoke daycare mpaka afike grade 1, kuna ile kiwango yake pia ameongezeka. So na sisi Wakristo pia tuelewe tunafaa kuongezeka.
Mm.
Sio kwa sababu ya miaka peke yake. Maana kuna wale tumefika mahali hatuzai lakini bado hatuongezeki.
Mm.
Bwana apewe sifa. Kibiashara tuongezeke. Kwa hiyo elimu tuongezeke. Tangu ukuja kanisani katika huduma ongezeka.
That's true.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unaongoza idara ya wazee ongezeka.
Uh-huh.
Unaongeza idara ya vijana ongezeka. Idara ya mama menta.
Bwana apewe sifa. Nataka vile nimetaja hivyo kabla nikuje kanisani, mama na mke wangu si wao walikuwa wanakuja na watoto. Lakini wakikuja kuna vile walikuwa wanatajaga Aleli, kuna vile walikuwa wanatajaga Sami, maana hao wakati walikuwa viongozi. Sasa wakitajwa, mimi nilikuwa naelewa watu wamebarikiwa. Maana nikienda nilikuja nikijua, kabla nikuje, unajua tangu nikuje kanisani, hiyo ndio mara ya kwanza nimetaja hivyo. Sijawahi taja. Sijawahi ongea kitu kama hiyo. Lakini kabla nikuje, nikuhimizika, nilihimizika kumbe kuna watu kanisani wamebarikiwa. So nilikuwa nakuja kanisani nikielewa kanisani kuna baraka. Bwana apewe sifa. So elewa kuna watu wale wamesababisha nimekuja kanisani. So mkitoka elewa mnatoka na mimi. Bwana apewe sifa. Kuna wale watu mkitoka, mkianza tu kurudi nyuma, kuna watu mnarudi na wao nyuma. Maana kuna watu hapo akiangalia anasema fulani, aki fulani hapo sawa. Huwezi jua fulani anapitia nini, lakini kulingana na yeye anaona hapo sawa. Kama fulani yako hivi, hai, basi wacha mimi niende kanisani. Sasa akifika kanisani anapata siku hizi kama ni Eric. Eric ako on, ako off, ako moto, ako baridi wakati mwingine. Sasa anashindwa tena kanisani nilikuwa nasikia Eric yako tena ameanza kuwa baridi tena. Bwana asifiwe. So kuna watu wale walitoka nyuma yako, kuna wale unahimiza. Bwana asifiwe. So mara nyingi kama unasikia kuna mahali unasikia kukata tamaa kwa sababu ya kitu fulani, elewa kuna watu wako nyuma yako. Kwa sababu ya hao watu usikate tamaa. Kwa sababu ya hao usikate tamaa.
Amen.
Maana ukikata tamaa unawavunja moyo. Utatoa hesabu. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie katika Kutoka 23. Kutoka 23. Kabla tusome hiyo nataka tusome Second Kings. Second Kings. Second Kings. Hii ni maandiko ambayo tumeyasoma, tunayaelewa, lakini leo yako na ujumbe tofauti. Second Kings 4, 4, 1 to 3. Bwana asifiwe. Na hili ni neno ambalo ningependa unapoisoma leo likawe na ujumbe tofauti ndio uelewe. Hata kama tumekuwa tukilisoma, kuna vitu unahitaji kwa maisha kama mzee, kama mama na kama mshirika pia. Wafalme wa Pili 4 inasema, basi mwanamke, tunasoma 1 mpaka 3. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Nataka tuende pole pole. Huyu ni mke wa mchungaji ama ni mke wa kiongozi wa kanisa pale nilianzia. Wacha niasumu mtumishi huyu alikuwa anapata ile kidogo inapita tu kwa tumbo. So majukumu fulani akikuja makubwa inabidi aende akopeshe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa, haleluya. Tuko pamoja? Huyu ni mke ambaye ni mke wa nabii. Anakuja kumulilia mtumishi wa Mungu kwa sababu bwana wake aliyekuwa mtumishi amekufa na amewacha deni. Bwana apewe sifa. Emine tingo muntu naturegete. Muntu na maeto manene. Lakini ase monera ta igogete pake kabitiri ya kachiko kabisa. I think capacity yomo yena pia ni mzuri. Alikuwa anamtumikia Mungu vizuri kama wewe unamtumikia. Bwana apewe sifa. Lakini kuna vitu ilimsukuma akaenda kwa madeni. Na finally alikufa akawacha hiyo madeni yako lipa. Bwana apewe sifa.
Ilibidi maana aliwacha madeni na ule mwenye deni hakusema huyu amekufa ni wache. Sasa hapo ndio nataka tuingilie. Mwenye deni hapo, kama mwenye deni amekufa, sasa naenda kwa familia yake, watanipea. Mara nyingi hapa sisi tumezoea mtu akikufa, ikiwa unadai deni, hakikisha umelipwa deni kabla mwenye ulipea pesa yako ama kitu yako hajashikwa.
Yes.
So mataka yake kisha deni yako imesahaulika. Hakuna mtu anakuja kudai. Lakini huyo alikuja. Kumbuka huyo alikuja hata kama mtumishi mataka yake iliisha. Bwana asifiwe. Ilibidi majukumu yapepwe na mke wake. Bwana asifiwe. Namba 2. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, kuna kitu gani nyumbani? Bwana asifiwe. Tiganga simu muntu yakanyore 200. Kusoko nyora kwa ngogo. Lakini matumishi akaba mangi. Na handi na bada stand tingo nyora kwa enogoke. Lakini egeto kia murumire kitu ambayo inamuuma ni kwa sababu kupata kwake mapato yake ni kidogo. Hawezi lipa deni. Anajua Mungu anaweza msaidia. Lakini formula vile Mungu atamsaidia ndio ana ndio maana ameenda kwa Elisha. Bwana apewe sifa. So katika maisha hata kama tunataka kupanua uwezo wetu, majukumu yetu, tunahitaji Mungu.
Yes. Amen.
Tunahitaji Mungu.
Yes.
Majukumu huwezi kosa, iwezi kosa. Lakini tunahitaji Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kila Mungu ukikuja kwa Mungu mpaka ukuwe na kitu. Ndio maana mstari wa pili mtumishi wa Mungu anamuuliza uko na kitu gani? Unataka nikufanyie nini? Maana mimi siwezi. Inamaanisha unajua mtu akikuuliza kibano tete nkole. Na achire kwa leo ndege kama madeni kwa deni ya Lilian. Akili Lilian ochire kwa Paul.
Ndio kwanyorire.
Bono ogete kero korengera rikara ria kombori na kiota gete nkore. Igo ng'akiamine kero gota kuna buya buya.
Wewe nifanye nini wewe?
Otegete ng'ane mukani ta toakana deni. Oh. Unataka niende nimwambie usilipe hiyo deni? Haya. Uko na kitu gani? Maana mpaka tutumie kitu uko nayo. Bwana apewe sifa. Sasa hapa siku ya leo tuko na mahitaji viwango tofauti tofauti.
Yes. Mm.
Lakini unataka ni ekaroko chobosubwa mwana ni nkio bwana. Kie kio bwana. Tikate wacha niseme huyu mama alikuwa na chupa ya mafuta. Alikuwa na chupa ya mafuta. Na maana alikuwa anaidharau sana hii chupa ya mafuta. Inaweza kuwa ilikuwa kidogo kuliko hii.
Ilikuwa siku moja hapo.
Acha niassume hiyo mafuta, chupa ya mafuta ilikuwa size hii. Mpaka alikuwa anaona ukweli huwezi nisaidia, mpaka niende kwa mtumishi wa Mungu. Yaani unaweza pita mahali muujiza yuko na unapita tu. Nasema mpaka uniende huko. Lakini yule alimuuliza kumwambia, unataka nifanye nini na uko na nini? Sasa na mimi nataka nikuambie, maana situation nyingi unazileta kwa Mungu na bado pia Mungu naye pia ako na hitaji. Maana sababu ya kukomboa ni umsaidie kufanya kazi. Sio kulia peke yake. Maana unaona huyu mama alikuwa analia sana. Na analia kwa sababu ya deni. Mpaka ukuwe na kitu ile Mungu atabariki. Ndio maana tukasema mwanzo mwanzo tukianza, kama ulikuwa unaandika, kuna sehemu nilisema Mungu anabariki gara. Na ameahidi kwa neno lake atabariki gara. Hakikisha nobwate kiganja. Bwana asifiwe. Nonye tobwati genda orosi. Bwana asifiwe. Onye to ekeganja mono mono mumaete ekeganja neke okoraki. Egasi ekeganja ninki?
Gekogacha.
Ekogacha. Ekero obwate ritaji nokogenda. Bwana asifiwe. So marange ekero obwate omaete ng'a nobwate ekeganja, na ekero okonyora omaete nokobeka. Tari ekeganja gekoba getabwati kende.
Lazima hiyo kitu.
Mpaka iwekwe kitu.
Ndio
Na mara nyingi ukipata, hakikisha kuna ile unakata unaweka hapo. Ili wakati wa msaada unaenda hapo, unajua Hata nikienda naweza pata kitu yangu hapo, nitoe ile nataka inisaidie. Bwana apewe sifa.
Amen.
So nilirudi huko kwa sababu ndio uelewe ile sehemu tunahitaji kupanuka. Wewe ni sehemu gani unahitaji upanuke? Bwana asifiwe. Tuendelee, maana ilikuwa tufike namba 3. Ilikuwa tufike namba 3. Nimebakiza dakika 15. Mimi mchakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako. Bwana asifiwe. Emine tinga Nyasaye na bako goseseni. Asengenjo Elisha hakuambia huyu mama nataka kutumia hii chupa, alimwambia kwanza aenda tafuta vyombo. Bwana asifiwe. Ule mama aliposema niko na chupa tu ya mafuta. Niko tu na chupa ya mafuta pale nyumbani, sina kitu. Mpaka hiyo chupa haioni kama kuna kitu inaweza msaidia. Alimwambia, maana huyu ni mtumishi wa Mungu, alimwambia enda tafuta vyombo. Inamaanisha enda panuka. Nikikuja napata sehemu ya kuwekelea, maana baraka ninakuja nao ni kubwa.
Yes, amen.
Bwana asifiwe. So ukitaka baraka kubwa, jiandae. Iko siku nilikuwa nauliza mke wangu, nisema maana yuko. Nilimuuliza mwaka huu tunatarajia kuvuna sana, lakini ubwata soko beka. Andole ndekero tobwate soko beka oranya sawa soko Nyasaye tataiti. So marange amagima ito nare Nyasaye gutuligeria aratoa obosoko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mtumishi wa Mungu alimwambia enda tafuta vyombo. No mungu no muyase ngenjo na amineti ase Elisha no mujizo ule. No yake kona ke kobera singenjo ta ko bata konyaka. Tachiti kumuboli nga ebyombo lende na ne byaki. Maana ingekuwa ni mimi mpaka ningeuliza. Mimi nataka unisaidie nilipe deni. Mimi nataka unisaidie nilipe deni. Tena vyombo. Bono ekaroro choko ndo manchukuri kichi container eji. Nanda ari ntake tonkonye kende konga kana liliani. Nipa timbori nga iko ile bui. Bwana apewe sifa. Lakini huyu mama hakuuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha Mungu akiongea mara nyingi ukipeleka ombi lako kwake, akiongea time tena ya maswali haiko, wewe fikiria. Maana uko na akili yako. Akili umebeba. Enda tafuta vyombo. Alikuwa anataka apanuke. Kwenda chini ndiye alimwambia basi ukamwacha ukajifungie mlangoni na yeye na wanao. Nao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Inamaanisha ufunuo iliyo hapa ni kwamba ni nani alikuwa anamimina mafuta kwa vyombo? Ni Elisha ama ni yule mama? Nani alikuwa anajifungia? Banta bange mutagete mahitaji inabuguli. Muleka. No. Hapana. Si alikuwa anahitaji? Na aliipeleka. Na jibu imejileta, lakini inahitajika yeye ndiye afanye. Bwana asifiwe. Mara ange unaleta hitaji, niombe mahitaji yako hapa, lakini unafaa na wewe unakuja. Bwana apewe sifa. Tukitaka kuongezeka, tukitaka kupanuka, na ya kurara. Mwaka huu tukitaka kusonga mbele, maana tunatamani tusonge mbele. Kuna viwango tunataka kusonga tukienda. Usitake tusonge tukuache. Ugoja kakuirana nanga waachire. Leo wewe ndio utaanza kuongea maneno ya kinyume na wateule. Maana unakuaga nyumbani, wengine wakiwacha usingizi na vitanda yao, wengine wakiwa kwa kufunga na kuomba kwa saumu, unataka ukule vizuri. Bwana asifiwe. Inamaanisha tukitaka viwango vyetu vipanuke, Mungu anakutumia wewe. Ni wewe ndiye anataka asugue vizuri.
Amen.
Asugue vizuri.
Yes.
Wewe ukua hapa akusugue.
Mm.
Maana sasa nikipewa ujumbe yako, wewe utapewa nini? Na alikuwa anataka kumuonyesha hivi, hii muujiza unataka haikuwaki kwa ni mtumishi wa Mungu anene, lakini wewe uende practice. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka uende ku practice. Singoje muujiza kwa nyumba. Inamaanisha hata katika kazi yako, patikana kwa kazi yako. Unajua wengi walio na biashara, nataka niwaambie na ni kitu nimeshuhudia. Unajua kwa biashara iko na season. Na iko na season tatu. Kuna wakati baraka zikikuja, unashindwa mahali unawekelea. Paka akili yako inashindwa, inaweza changanyikiwa vile unazipanga. Kuna wakati iko moderate kiwango fulani, unaweza ipanga vizuri, una rotate vizuri, na kuna wakati hakuna. Maana wakati iko chini inahitaji utumie ile season uliokuwa unapata iservice hapa hii sehemu hujapata. Lakini wengi wenye wako kwa biashara anatakaga kuwe kwa biashara wakati kazi iko, wakati kazi hakuna anaifunga. Sema wacha naenda kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati fulani biashara inakutunza na kuna wakati unafaa kutunza biashara.
Mm.
Bwana apewe sifa. So biashara kuna wakati na kutunza, maana ikileta ile unapata unaipeleka mahali fulani unaitumia. Kuna wakati inataka uitunze.
Mm.
Kuitunza ni kukaa hapo, vumilia, kaa hapo, ngoja customer. Na tulisema unamwaminia Mungu.
Mm.
Maana mimi nikikuja sikupigiwa simu, hakuna mwenye aliniambia nakuja. Na kama atakuwa anakuja ni Mungu tu amemleta.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So patikana. Maana mama aliambiwa apatikane na follow instruction, ingia ukajifungie. Na Mungu aliachilia baraka kulingana na viwango ya vyombo alikuwa nayo. Na akamueleza ukimaliza enda mafuta, enda uze hii mafuta ulipe deni. Maana nataka nikuambie kuongezeka kuna maana. Enda uze mafuta ulipe deni. Maana mafuta ilikuwa inabaki, enda fanya nao biashara.
Mm.
Ujipate kitu ya kukula.
Amen.
Yaani hata kama huyu mama alienda kwa mbele ya Elisha ya kwamba anataka deni ilipwe, Mungu anajua ukilipa deni ukimaliza unalala njaa. So akianza kukubariki anaelewa huyu nikimbariki nataka nimbariki ya kulipa deni. Ninaelewa school fees yako na ako na arrears. Ninaelewa hata kama anataka kulipa deni huyu analala njaa. So capacity ikiwa kubwa inabeba vitu mingi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Naona masaa imeenda. Imebaki dakika kidogo na nilikuwa nataka kusoma andiko katika kitabu cha. Umepata point hapo? Umepata point hapo? Kama mumelala.
Tumepata.
Nilisema point, sitakwambia ni point. Nataka uamke. Nataka tusome Exodus 23. Ni maandiko tunayajua na tunayaelewa na tumeyasoma, lakini yako na ujumbe tofauti. Bwana apewe sifa. Exodus 23, 29 and 30. Hapa inaongelea kuhusu wana wa Israeli, maana Mungu aliahidi atawapa, anawapeleka Kanaani. Na aliwaelekeza mipaka yao mahali inafika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini nataka nikuambie Mungu hapendi aibu.
Mhm.
Mungu hapendi aibu. Mungu ako na heshima zake na anataka apaki kama ameheshimika. Bwana apewe sifa.
Amen.
29 na and 30 Biblia inasema sitakufukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitakufukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa amewaahidi ya kwamba sehemu fulani atawapa, lakini alikuwa anataka Hakuwa anataka awape sehemu hiyo ibaki hivyo. Bwana asifiwe. Alikuwa amewaahidi ya kwamba atawapa pole pole wakiwa wanaendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Bantu bara mugutware migondo ya rara. Mungu hakuwa anataka hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amonto naro konya obwate omogondo otene na roche. Inche ng'anchete goteba omonto agotene na roche, wasama. Ori Mungu akiwa amewaahidi hapo anataka hivyo, awape ili waone hii imelala, wacha tusimame roche. Lero bagate enungu ase goika. Tobutorero. Bwana apewe sifa. Inamaanisha Mungu akikupatia kitu, tate tikorora kere bosaigo tu keta unabono mutungi ora butobwati kende. Ni Mungu aliahidi atawapa, lakini amesema sitawafukuza wenye wako hapo mara moja. Inamaanisha na wale megondeli tokoli igere omogondo ori kanisa tokoli n'abantu gete banyobwate. Taribo? Mungu aliahidi ya kwamba atatupa, lakini wakati tumeongezeka hapa container yebogoletie amakwasa manene ase eng'encho. Unajua kwa kuongezeka kuna challenges na uwe tayari kupatana nazo ili ndio tupate hiyo. Inamaanisha sisi kama kanisa tunataka kuongezeka, tunafaa kuongezeka sisi kwanza ndio tupate hiyo. Sisi tunalilia hapa, tunamulilia Mungu mara nyingi, tunataka shamba na Mungu atatupa, maana andiko limesema alituahidi atatupatia uwanja wa kanisa, lakini tuongezeke. Tako tomo gondora leo utochake tunyo kita tunyo tiga igo. Bwana asifiwe. Anataka tuongezeke. Bwana apewe sifa. Hakuwa na Mungu ni Mungu, hakuwa anataka aibu. Aliwaambia maadui tawafukuza pole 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 pole, mna mokonya konya kometekana. Na hata wewe ukianza kuongezeka utaongezeka mara moja. Usitake kuongezeka mara moja, utapasuka.
Yes.
Ukiongezeka mara moja utaumia. Ukitaka kuongezeka mara moja utaumia. So elewa, ndio maana tukaanzia wacha nirudi tena, tukaanzia 2022, 23, 24. Unaonaje unaongezeka? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaonaje thamani yako inaongezeka? Biashara yako inaongezeka? Umeimarika? Mwenye kualika nyorometa, kuna mwaka nakumbuka ni 2019. 2019. Uko kazi mpaka umeamua kutengeneza kitanda kwa kazi. Maana unachunga hiyo biashara. Ukipiga ile hesabu inakuja kwa mwezi unapata we na mwenye nyumba mnagawana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anataka patience. Ukae ungojee maana unamwaminia yeye. Bwana asifiwe. Sasa hii mimi hiyo biashara haiko kiwango ya 2019. Ndio maana ninaweza sema ukweli wa Mungu mbele ya Mungu kwa madhabahu ya Mungu. Tunaenda kuongezeka, tunaendelea kuongezeka. Tunaendelea kuongezeka. Pole pole. Pole pole. Bwana asifiwe. Nikienda kumaliza na ninakuombea ongezeka. Omba Mungu uwezo wako uongezeke. Ukuwe na uwezo wa kubeba talanta 5, wachana moja na unaipeleka mahali unaificha. Toka kwa moja enda mbili. Hiyo ndio kuongezeka. Enda hiyo 5. Elewa opportunity zikionekana, unajua capacity ikiwa kubwa, ukienda mahali unaona tu opportunity peke yake. Uone kushindwa. Hakuna mahali changamoto hazikosi. Hakuna changamoto mahali zinakosa. So capacity yako ikiwa kubwa unaona opportunity. Bwana apewe sifa. Na kuongezeka inaanza na hapa. Ndio maana nikwambia angalia kanisa, nikasema mzime hii mataa. Uangalie kanisa. Bwana apewe sifa. Watoto wetu wakisoma wafundishwe, hata kama wanasoma, tunajua wanasoma, hawasome wapate madigrii waende mbinguni. Digrii huwezi enda nao mbinguni. Certificate huwezi enda nayo mbinguni. Vijana, certificate huwezi enda nao mbinguni. Inakusaidia kukaa kwa ulimwengu. Na ikikutaka ikusaidie vizuri wakati unamtumikia Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua ukiona mtoto amesoma na amepita unafurahi. Lakini sio kusoma na kupita na kufurahi tu. Mwambie bado kuna mbele kumtumikia Mungu ndiye akuelekeza, atie macho yako nuru, uone opportunities zingine. Hiyo ndio kuongezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja askofu ametuuliza in the next 10 years utakuwa uko wapi? Utakuwa uko na nini? Sababu imefanya nimetaka vijana ni kwa sababu in the next 10 years. Aleli mtoto aliora ama saboga? In the next 10 years. Kae gitamos. Mwaire gete mfundishe. Bwana asifiwe. Watoto wafundishwe ile kitu unaona unafanya, hata kama kutakuwa vile kutakuwa, maana sitakuwa hivi vile niko kila wakati. Njia ya kupanuka ndio hiyo. Watoto waende shule wasome, watusaidie kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Sio uokoke umalizie hapo umwambie ukitaka uokoke, ukitaka potelea. Na unajua unakulaga kichwa. Kuna wakati anasikia anafika mahali anajisikia ile ego ndani yao. Anajisikia ni kama yeye na yeye anataka kuamua vile anataka. Bwana asifiwe. So tuombe Mungu atusaidie, maana nimemaliza masaa. Nilikuwa nataka kumaliza 45 lakini imekuwa tamu. Nasikia hata mimi nimejihubiria. Siwache Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.